Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Jana msanii wa Bongo Flava ALikiba aliweza kuiteka mitandao ya kijamii kila kona kwa ndoa yake, ambayo ndio ilikuwa kitu ambacho kiliongelewa zaidi na kusambaa mitandaoni kuliko kitu kingine chochote. Baada ya ishu hiyo ya ndoa ya ALikiba kutrend, katibu mkuu wa Bloggers Tanzania Krantz Mwantepele aliamua kutoa ya moyoni kwa kumsifia ALikiba kwa kutrend kwa jambo jema. Kupitia mtandao wa Twitter, Krantz aliamua kuposti picha ya ALikiba na mkewe na kutweet #chukua hii. Nimefarijika sana kuona ALikiba amekuwa trending katika mitandao ya kijamii jana kwa jambo jema la kuoa, lakini kuna wasanii wetu wengine kila siku wana trend kwa majambo ya uzinzi na kusambaa kwa picha pamoja na video za pornography bila hata uoga. Kiukweli naumia sana nikiwa kama mmoja wa viongozi na mbobezi wa mitandao ya kijamii, lakini nadhani mifano mizuri imeanza kuonekana jana, tuanze kuiga. Na mamlaka zinazohusika zisiwaonee hata haya wanaovunja maadili yetu kwa kukiuka na kwa kuwachukulia sheria stahiki kutokana na makosa yao. Kwa niaba ya watengenezaji maudhui hapa Tanzania, napenda kumtakia kila laheri msanii wetu na shujaa wetu ALikiba katika maisha yake ya ndoa. Baada ya tweet hii, watu wamekuwa wakidai kuwa Krantz alitupa dongo kwa Diamond Platnumz pamoja na Nandy ambao siku chache nyuma walikuwa kwenye trending kwa video zao tata zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Tuambie maoni yako juu ya haya yote kwa kuacha comment yako hapo chini.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.